Ilikuwa ni keki ya kumdhihaki Chasambi, wameshindwa kuibeba, wamekula wanajeshi. Nenda kamuuliza Jemedari Saidi. Walienda pale kwa lengo la kuchangisha fedha ili kumchangia Ladack Chasambi. Mchangisha fedha amelala mpaka leo asubuhi ndo amekwenda kumwamsha. Amelala pale pale Meja Isamuhyo. Mambo yamewia magumu. Kwa hiyo sio tu maneno yamepungua, maneno yamekwisha baba. Namwazia yule mtu ambaye aliandika jina la Chasambi kwenye jezi yake ya nyuma. And just imagine
Sasa kama ni role model unajuaje?
jezi ya nyuma mwiko unakwenda kuandika jina tukufu la Ladack Chasambi. Nyie mnataka laana.
Kama ni role model?
Yeah, of course, bila shaka wanampenda Ladack Chasambi, wanampenda sana, na sio Chasambi tu, wanawapenda wachezaji wengi sana wa Simba, na hilo limethibitika. Ikitokea Simba tumemwacha mchezaji wao, huwa wanakwenda kumchukua haraka haraka. Sasa wanampenda Chasambi, lakini Chasambi ana miaka 18 hivi sasa akiwa na Simba Sports Club. Maana yake ni kwamba ili waje watimize ndoto ya kuwa na Chasambi hawana budi kusubiri kwa miaka 20 waje wampate Chasambi. Sasa yule ambaye ameandika jina la Chasambi kwenye jezi hivi sasa aitunze, baada ya miaka 20 Mwenyezi Mungu akituweka hai watampata Chasambi.
Lakini mbona kama una
Haijanikera, haijanikera. Mimi mchezaji wangu akipata mileage ya aina yote nafurahia, kwa sababu ni investment kubwa tunayoifanya ya kuwabrand wachezaji wetu, na wanapata thamani kubwa kiasi ya kwamba watu wanatamani kwenda kuwa nao. Unadhani kuna shabiki wa Simba anaweza akaandika jina la mchezaji wa nyuma mwiko kwenye jezi yake? Haiwezekani. Yaani hayupo mchezaji wa kumwandika hapa, lakini wapo wachezaji wa Simba, watu wa nyuma mwiko wanatamani kuvaa jezi zao.
Na pia Ahoua amefunga.